Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha kuanzia mwaka 21 24 katika utoaji wa huduma za wakala kwa mkoa wa Dodoma ni kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, yako mafanikio mengi, lakini leo tumetakiwa kuongea kuhusu mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii ya kuongea mafanikio yetu kama wakala. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dodoma na Samia, serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme Tanzania imeweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 7.2 ambazo zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa karakana mpya na ukarabati. Mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya mnufaika wa fedha hizo kwa kuwa serikali kupitia TEMESA imeanza mchakato wa usanifu wa karakana mpya na ya kisasa ambayo itajengwa katika maeneo ya Kizota mkoani Dodoma. Ndugu waandishi habari, Dodoma inakuwa na Dodoma sasa hivi imekuwa makao makuu. Kwa hiyo na sisi tukaona, kwa sababu miundombinu yetu ya zamani ilikuwa imewekwa kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Sasa hivi Dodoma imekuwa makao makuu. Kwa hiyo tunaanzisha karakana mpya ya kisasa kabisa ambayo itakuwa eneo la Kizota. Sasa hivi tuko katika hatua za usanifu ili tumpate mkandarasi aanze kujenga karakana hiyo ambayo itahudumia magari ya serikali kwa ujumla wake na miundombinu yake itakuwa ya kisasa kabisa ili kuweza kukidhi matakwa ya makao makuu ya serikali. Lakini kwa upande wa ukarabati wa karakana ya mkoa wa Dodoma nayo mkandarasi tumesha saini naye mkataba mkandarasi tayari kwa ajili ya kufanya ukarabati katika karakana hii ambayo inatumika sasa hivi, na kwa kiasi ambayo itatumia ukarabati ule utatumia kiasi cha fedha milioni 973 na laki saba. Hii ni pamoja na VAT. Mkandarasi huyo anatarajiwa kuanza kazi muda si mrefu ili kuboresha utoaji huduma katika karakana yetu ya Dodoma. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora, tunakarabati karakana zetu. Na mkoa wa Dodoma nayo haikuwekwa pembeni, nayo pia ni mojawapo ya karakana ambazo zinafanywa ukarabati ili ziweze kutoa huduma.